Usingizi mzito na ulimwengu wa roho. Usingizi mzito na ulimwengu wa roho ndio somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza. Naona ya kwamba mara tunapoishi katika mateso, tunakosewa pesa, tunakosewa kazi, kunafikia sehemu fulani tunakosa usingizi. Je, kati yetu kuna watu ambao kuna siku wamekosa usingizi? Kuna watu wengi ambao wanalia, wanasema basi tangu mwaka fulani mpaka sasa mimi sijawahi kulala tena. Wako wengi ambao wamekosa usingizi, wamekosa madawa za kunywa
ili wapate usingizi,
kwa sababu pengine ya mateso ama ya vitu fulani fulani wanavyovipitia katika maisha vinawasukuma usingizi.
wakose
Lakini kuna usingizi mzito ambao uwe tajiri ama uwe maskini unakungoja ama unakusubiri. Kuna mara nyingi maskini kwa sababu ya kukosa pesa wanakosa usingizi, na usingizi umekuwa watu fulani fulani, eh? Kuna mara wazazi wanasema hatupati tena usingizi kwa sababu ya shughuli za maisha, lakini kuna usingizi ambao unangoja kila mtu, uwe tajiri uwe maskini, kuna usingizi unaokungoja, usingizi ambao mimi unaningoja, na ni lazima tujiandae kwa ajili ya usingizi huo mzito. Hata kama Biblia inazungumza kwamba sote kuna siku tutapitia usingizi huo mzito, lakini sio kwamba kila mtu ndiye amekubali. Watu wengi wamekataa, hawataki kuamini ama hawataki kupumzika kwa usingizi huo. Historia inaeleza kisa cha mtu mmoja ambaye siku moja
alikuwa anapita makaburini, na huko mahali alipokuwa akipita
alikuta kaburi moja lilikuwa limeandikiwa maandiko yanayosema,
wewe mpitaji, simama kidogo, nilikuwa kama wewe, kuna siku utanikuta mahali nilipo. Huyu kijana alipokuwa akisoma maandiko haya, kwa sababu hakutaka kuenda mahali ambapo mtu yuko, akakamata jiwe na akazima
yale maandiko akamwambia, sitaki nikukute mahali ulipo,
kwa sababu watu wengi
hawataki kufariki. Wanaweza kuhubiri lakini kufariki hawako tayari. Kuna wengine wanasema mtu akifariki anaenda mbinguni, wanasema kwa sababu maisha imekuwa magumu, njoo nikunyonge uende mbinguni.
lakini unakuta kwamba
Nami pia siko tayari kwenda huko mbinguni. Hivi kwa nini unalialia hapa duniani, lakini pia jambo la kuenda mbinguni unasema hauko tayari?
Ndugu mpendwa,
leo tunakuja kuangalia huu usingizi mzito ni upi, lakini bila kuwachosha utagundua ya kwamba si wengine isipokuwa tu ni kifo. Leo tunakuja kujifunza namna gani tunaweza kujiandaa kwa ajili ya kifo,
kwa sababu kifo ni hakika. Hakuna siku tutamaliza kifo,
hakuna mahali pa kukwepa kifo, hakuna nchi mahali ambapo wakaaji wa pale hawafariki. Kwa hivyo mahali pote watu wote wanafariki, na ni lazima tujiandae kwa kifo.
Wewe unanisikiliza, sijui unanisikiliza mahali gani kwenye mitandao ya kijamii ama hapa,
ni lazima ujiandae kwa kifo. Kuna siku utafariki, kuna siku nitafariki.
Niwe mrembo namna gani, tajiri namna gani, maskini sijui nani, kuna siku nitafariki. Na mara nyingi watu tunajiuliza, sasa tunapokufa tunaenda wapi? Kwa sababu hakuna anayetaka kufariki. Tunajiuliza, mara tunapokufa tunaenda wapi? Nini kinatokea mtu anapofariki? Na tunaweza kujiandaaje kwa ajili ya kifo ambao ndio usingizi mzito? Shetani ameleta uongo upi katika ulimwengu wa kiroho kuhusu swala hili la kulala usingizi mzito? Ni yale ndio tutakuja kujifunza. Utaelewa ya kwamba Biblia inatoa jibu bayana kuhusu kifo. Inatuelezea kifo ni nini, nini kinatokea mtu anapofariki, tunawezaje kujiandaa kuhusu kifo. Kuna watu kwa sababu ya sura zao nzuri, wekunda, weusi, wanadhani ya kwamba kifo haiwaoni. Kifo ni jambo ambalo linakungoja na mimi linaningoja, na ni lazima nijiandae kwa ajili ya hiyo kifo.
Mungu alipoumba Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, aliwaumba hapakuwepo na kifo. Mambo yote yalikuwa ni mazuri sana, hapakuwa hata kifo, hapakuwa hata magonjwa, hapakuwa hata mateso. Ilikuwa ni dunia ambayo ya kufurahisha. Lakini dhambi ilipoingia, pale pakawa mateso, maumivu, kutopata usingizi na hatimaye kifo ikatokea, kwa sababu Mungu aliwaambia, nimewapatia matunda yote yanayopatikana kwenye bustani, lakini kwa hiyo mti wa kati ambayo ni mti matunda ya kujua mema na mabaya, msije mkayagusa. Mara mtakapoyagusa, hakika mtafanya nini? Mtakufa. Neno la Mungu kwamba unapofanya dhambi hakika utafanya utakufa. Lakini kuna shetani ambaye ni mwongo. Adamu siku moja wakatengana na Hawa mke wake. Mke wake akaenda akatembea kwenye bustani. Huyu Hawa alipokuwa anafikiria kwa ajili ya hiyo tunda, shetani anamwambia, wewe, je, hakika ama kweli kweli Mungu aliwaambia msile matunda ya shamba? Je, kweli Mungu alikuwa amewaambia wasile matunda? Alisema wanaweza kula matunda yote, lakini alikataza hiyo ya kujua wema na ubaya. Kwenye Mwanzo 3:4 tunaona hapa uongo wa shetani. Shetani anapombembeleza Hawa anamwambia hakika hamtakufa. Ndivyo ndivyo shetani anakuja, mara nyingi anakuja na maneno matamu, na shetani anapokuja sio kwamba anakuja na mapembe, anaweza kuja kupitia mzazi wa mtu, kupitia rafiki wa mtu, kupitia yeyote unayemtumainia, na anakuambia fanya kitu kibaya, anakubembeleza kile ambacho Biblia imekataza, anakuambia kufanya. Tuwe makini na tuwe waangalifu kila mara tunaposikia jambo lolote, tujiulize, je, anachokiongea huyu ni Mungu ndiye anaongea ndani yake ama kuna shetani? Hivi katika maisha kuna nguvu mbili tu, kuna ya Mungu na ya shetani. Kuna sauti mbili tu, ya Mungu na ya shetani. Sauti ya Mungu inakwambia amua, umefanya dhambi ya kutosha, anza maisha mapya. Shetani anakwambia unaweza kusubiri hata mwaka kesho, bado utakuwa uko hai. Kwa hiyo shetani akaja akamwambia hakika hautakufa. Sasa nawauliza, je, tunakufa ama hatukufaki? Kati ya Yesu na shetani nani mwongo? Shetani ndiye mwongo. Hata Yohana 8:10 anasema, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waongo wote wanaosikiliza sijui mbali kule wanakuwa na baba yao anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na nuna sijui ile ya kiendeki, pengine mtu amegundua kwamba yuko miongoni mwa waongo. Wote wanaosema uongo, Biblia inasema baba yao ni shetani. Na huyu shetani ni mwongo, amedanganya watu ya kwamba mtu anapokufa hakufi. Imesema kwamba mtu anapokufa anaweza kuenda ishi mahali fulani, wanaweza kufanyia muujiza fulani, mtu ambaye amemuona amekufa, mnamuona anatokea. Sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kudanganya watu, ana uwezo wa kufanya miujiza. Kwa hiyo ndugu wapendwa mnaosikiliza saa hizi, ni lazima uelewe ya kwamba imani yangu ama imani yako kama Mkristo haipaswi kuwekwa juu ya miujiza. Imani yangu na yako inapaswa kupata msingi kwa Kristo, kwa sababu ukibebwa na miujiza utashangaa umeenda na shetani. Shetani pia anafanya miujiza. Ndiyo, Yesu anafanya miujiza, lakini pia shetani anafanya miujiza. Ni lazima imani yetu ikamate msingi kwenye neno la Mungu ama juu ya Yesu. Tunapozungumzia usingizi huo mzito ambao ni lazima tujiandae, tukijua kwamba hamna mtu atakayekataa kufariki. Ayubu 7:9 anasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sawasawa na vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo kwa yule anayefariki. Huwezi kumuona baada ya kufariki. Akifariki mambo yake ilikuwa inakwisha. Anaendelea kwenye 16:12 ya Ayubu anasema, kwani ikiisha pita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo Elezea huo usingizi mzito ni kwamba unakwenda katika huo usingizi, hapana ndoto hapo. Katika huo usingizi hamna ndoto, ni usingizi mzito ambao mara ukienda hapana wakati wa kurudi, isipokuwa tu wakati Yesu atakaporudi mara ya pili kuwafufua wote ambao watakuwa wamefufuka, wamoja kwa ajili ya upotofu ama kwa ajili ya mauti, na wengine kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo unapoishi ni jambo la busara kufikiria kusema Yesu atakapokuja, ama nikifariki leo, nitakapofufuka nitafufuliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni ama kwa ajili ya kwenda motoni. Kuna watu ambao shetani amewadanganya kwamba hawatakufa, wanaishi sawasawa na watu ambao hakuna siku watafariki. Kwenye mivalio yao wanavaa kikahaba tu, kama ni kuvuta tumbako wanavuta yote, kama ni uongo wanasema, na wanaishi hawazani ya kwamba kuna siku watafariki. Mwanzo sura ya 2:7 itatuelewesha kwanza mtu ameumbwa namna gani. Kabla tujaeleza kifo ni nini, ni lazima tujue kwanza maisha ni nini. Mwanzo sura ya 2:7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nini? Je, mko mnaanza kusoma? Mko mbali. Mtu akawa nafsi hai. Mungu anakamata mavumbi ya ardhi na anaweka pumzi, na baada ya kuweka pumzi mtu anakuwa nini? Anakuwa nafsi hai. Kwa maneno mengine, naweza sema kwa hesabu iliyo rahisi sana, ukikamata mavumbi unaongeza pumzi ama tunaita roho, itakuletea kitu kinachoitwa nafsi hai. Kwa hivi jinsi mnapokuwa hapa, ninyi ni nini? Ni nafsi hai. Hakuna ambaye ndani mwake mna nafsi hai. Ni katika uwepo wako ndipo tunakuita nafsi hai. Ama tuseme mavumbi, ukiongeza pumzi inaleta kiumbe hai ama inaleta mtu. Na kifo ni nini? Ikiwa maisha ama kuwepo ni mavumbi ya ardhi ambayo Mungu aliongeza pumzi ya uhai na ikawa nafsi hai, basi kifo ni kinyume cha uumbaji. Na tunaweza kuona ya kwamba wakati pumzi inatengana na mavumbi, ni hapo tunasema mtu amefariki, mtu amelala katika huo usingizi mzito. Mhubiri sura ya 7 sura ya 12 mstari wa 7 inasema, nayo mavumbi huirudia nchi kama yaliyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo mara tunapofariki nini kinatokea? Biblia inasema kwenye Mhubiri 12:7 ya kwamba mavumbi, mwili huu ambao unauona unarudi kwa mavumbi mahali ulipotoka, na roho ama pumzi, roho inarudi kwa yule aliyeitoa, na sio kwamba inaenda kuishi mahali fulani, inarudi mahali ambapo Mungu aliitoa. Kwa hivi wakati mtu anafariki, tuseme ya kwamba mavumbi, mwili inakuwa imerudi kwenye mavumbi mengine, na roho ama pumzi inarudi kwa yule aliyeitoa, na hayo yenyewe ama hiyo pumzi haiwezi kuishi. Hiyo pumzi ni uwezo wa kuwepo. Wakati Mungu alipotengeneza hiyo sanamu kwa mavumbi, akaipatia uwezo wa kuishi, na hiyo ndio tunaita pumzi ya uhai. Ninaweza kusema ya kwamba pumzi ya uhai sio hewa hii tunayoipumua, kwa sababu kuna mara mko mnamchunga mgonjwa kwenye chumba fulani, na unashangaa huyo mgonjwa anafariki, wewe ungaliki bado unapumua. Sio kwamba ulifunga pua yake, mlikuwa kwenye chumba kimoja, lakini yeye hapumui tena, wewe unapumua. Kwa maneno mengine, aliyetoa ruhusa ya huyo mtu kuwepo amerudiana na ruhusa, anasema basi siku zako zimemalizika hapa, na hapo itakuwa imekuwa mwisho kwa ajili yako. Ayubu 27:3 inasema, kwa kuwa uhai wangu Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu katika pua yangu. Ayubu alilinganisha roho ya Mungu ama pumzi, roho ya Mungu na pumzi ambayo ilikuwa ndani ya pua yake, ama ruhusa ya kumfanya awe awepo, na hiyo ndio tunaita pumzi ya uhai. Kila mara unapoishi mpendwa, kuwa na muda wa kufikiria ya kwamba kuna siku moja utaenda kaburini. Kuna watu ambao ukimchokoza anakufanya vibaya sawasawa na mtu ambaye hakuna siku atakufaa. Kuwa ukikumbuka kwamba kuna siku utafariki, na unaweza kufariki wakati wowote. Ninaweza kufariki wakati wowote. Mmemsikia mtu anasema tulishinda pamoja na yeye, tulisoma na yeye, lakini amefariki. Kwa hiyo kila mtu anaweza kufariki kwa wakati wowote. Zaburi 146:3 inasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumtumainie Mungu tu. Ukiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako na unataka ubatizwe, lakini kuna mzazi ambaye anakutishia anasema ukibatizwa nimekataa katika jamaa. Kumbuka shahiri hii ya kwamba si jambo la busara kumtumainia mwanadamu, kwa sababu ndani mwake hapana wokovu. Sio kwamba mzazi ndiye anayeniokoa, sio kwamba mwalimu wangu ndiye anayeniokoa, sio kwamba ndugu yangu ama mke wangu ama fulani ndiye anayeniokoa. Ninapata wokovu kwa Yesu Kristo. Kwa hivi ninapoamua kumpokea Yesu, ni lazima nipate yale maamuzi. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yote yanapotea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukaa na wafu. Hakuna mtu ambaye anataka maisha ya kaburini, kwa sababu hata upende huyu baba yako anapofariki unatokana na yeye, kwa sababu pumzi imemtoka na vumbi, udongo umerudi kwa mwingine. Kwa hivi ardhi ambayo ndio udongo, ukitosha pumzi kunabaki nini? Tukamate ardhi, unatosha pumzi, kunabaki nini? Mwili ulio kufa. Ama kuna baki tuseme nani ambayo mnaita maiti. Wakati pumzi haipo, ardhi ikitoa pumzi, kunabaki mwili uliokufa. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Kwa hivi mara tuko tunaishi, ni lazima tukumbuke kwamba kuna siku tutafariki, lakini mtu anapofariki hajui lolote. Walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui jambo lolote. Kwa hiyo mtu akifariki, lia kwa sababu tu kutengana, lakini usilie kwa sababu nataka akupende. Hakuna tena muda wa kupenda. Zaburi 115:17 inasema, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Muda wa kumsifu Bwana ni wakati bado uko hai. Muda wa kumpenda mzazi ni wakati uko hai. Sio atakapofariki usumbue, umemweka kwenye stati, kwenye story, umechapisha hata foto kwenye polo, nilikupenda. Mwambie kwamba nampenda leo, mposti kwenye simu yako leo, kwa sababu atakapofariki hakuna jambo lolote. Ikiwa una kitu ambacho hakiendani na mtu, mmepingana, enda kwa yule mtu nasema basi nisamehe. Sio atakapokuwa unasema basi nilikuwa nishakosea mara yote, nisamehe. Pale amefariki hakuna hata sikia, hata upeleke pesa yoyote, hakuna jambo la kusikia. Tumsifu Mungu na tumtumikie wakati bado tuko hai. Vijana, wasichana mnaosikiliza saa hizi, muda wa kumtumikia Mungu ni leo, wakati ungaliki unapumua, wakati ungaliki unaishi. Tumikisha ujana wako ama urefu wako ama utajiri wako ukimtumikia Mungu kabla haujafariki, kwa sababu mara unapofariki, unapoingia kwenye huo usingizi mzito, hutapata tena muda ya kumtumikia Mungu, hutapata tena muda wa kumwimbia Mungu ama wa kumhubiri ama wa kuambia mzazi wako nampenda ama wa kuambia huyo rafiki yako. Zaburi 6:5 inasema, maana mautini Hapana kumbukumbu lako katika kuzimu. Ni nani atakayeshukuru? Hakuna ambaye anaweza kufanya tendo lolote katika kaburi. Watu wengine wanasema mtu anapokufa anaweza kuenda kuishi mahali fulani. Wengine wanasema hakufaki hapa, ametoka mwili anaenda ishi basi fulani. Je, mtu anakufa ama hafi? Biblia inasema kwamba binadamu anakufa. Ukisoma Ayubu 4:17, Warumi 6:12, Warumi 8:11 na Wakorintho wa pili 4:11, unaona kwamba binadamu anafariki. Licha ya kuona ya kwamba binadamu anafariki, utagundua ya kwamba binadamu wanaendelea kutafuta kutokufa. Wanasema basi usikule hivi kwa sababu usife haraka, ama kwa kufanya mazoezi, kwa kufanya hivi. Akiwa mgonjwa anasema ninaenda ende. Watu hawataki kufariki, hawataki kufariki. Lakini ni waelezea kwamba kutofariki kutatokea tu siku ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo siwezi kuwadanganya kwamba hapa mnapomwamini Yesu leo hamtafariki tena, mtafariki tu, mnaweza kufariki hata baada ya kutoka hapa, lakini mkiwa na tumaini ya kwamba atakapokuja atawafufua ili mupate uzima wa milele. Biblia inatumia neno nafsi mara 1600, lakini hakuna mahali popote inapotumia maneno nafsi isiyokufa. Watu wengi wanasema ndio mtu anafariki, lakini nafsi yake haifariki. Kwenye Mwanzo sura ya 2:7 tuliona kwamba Mungu alikamata mavumbi ya ardhi akapulizia puani pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Kwa maneno mengine, mtu ndiye nafsi hai. Ndani ya mtu hakuna kile kiitwacho nafsi hai. Ni Mungu pekee. Mungu peke yake ndiye haki, lakini wanadamu wote kuanzia kwako na kufikia kwako, sote tutafariki. Kuna siku tutafariki ikiwa Yesu hakuja wakati bado tuko hai. Biblia inasema mara 53 kwamba kifo ni usingizi. Kwa mfano, katika kile kitabu ambacho tunaenda kukiona, Biblia ilikuwa inawakilisha kifo na usingizi. Wakati watu wa kale kwenye Biblia walikuwa wanafariki, walikuwa wanasema mtu fulani amelala. Ni ibada ya mashetani na ni mpango wa shetani kuleta wazo kwamba mtu hafariki. Wa shetani na ibada yake na hata ibada ya mababu ina msingi wake kwenye imani ya uongo ya kutokufa kwa roho. Wanasema mtu anapofariki leo anaweza kuenda kuishi mahali fulani. Hata Wamisri wa zamani waliamini imani ya wapagani ya kutokufa kwa roho. Walisema mtu akifariki leo mnaweza kumuona ameishi mahali fulani. Kifo ni sawasawa na usingizi, kwa sababu mtu alipokuwa anakufa wanasema fulani amelala, amepumzika na baba zake. Yohana 11:11 inasema rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Hapo kijamaa ya ndugu Lazaro alikuwa amefariki, na wakamwita Yesu, njoo. Yesu hakuwa na muda ya kuja, hapo hapo akafariki Lazaro. Baada ya siku 4 ndipo Yesu akaja, kwa sababu kila mara Yesu alipokuwa anafufua watu, watu wenye mioyo migumu walikuwa wanasema alikuwa anamfufua na haya kufa bien. Na hapo ilibidi Yesu amwache akufe bien, afanye 4 jours, aanze hata kunuka ndipo ataenda. Alipofika huko anasema sasa unakuja kufanya nini? Ameisha siku 4 na tayari ameanza hata kunuka. Yesu akasema kwenye Yohana 11:11 sema rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nifanye nini? Nimuamshe. Bwana, wakaendelea watu wakasema, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amefanya nini? Amekufa. Kwa hivyo katika Biblia neno kufa Inalinganishwa na kulala usingizi. Kifo ni kama usingizi, mahali ambapo Yesu tu atakuja siku moja na anatufufua. 11 inaendelea inasema, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu asingalikufa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Na yeye akasema, ndio najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Walikuwa wanaamini ya kwamba siku ya mwisho kuna ufufuo. Lakini kwenye 39 sura ya 11 Yohana inasema, Bwana wakamwambia, wakasema, Bwana ananuka sasa, maana kumekwisha, amekuja kuwa maiti siku 4. Yesu akaenda mahali alipo na akaenda kumfufua huyo ndugu Lazaro. Akamsimamisha Lazaro, akamwita Lazaro, Lazaro akafufuka. Kwa hivi tunaweza kuamini ya kwamba tunapokufa tunakuwa tumelala, hakuna mahali ambapo tunakwenda. Utajiuliza sasa, wale wanaokufa na tutasikia wameenda ishi mahali fulani, wanatoka wapi? Mmewahi kuwasikia? Sema fulani alikufa Beni, acha Kisangani, nilimuona, eh? Ama fulani iko nafagia kwako, iko na sukula, iko nafanya nini? Biblia inatuambia kwamba shetani ndiye anafanya huo uongo, na hapo ndipo panakuwa msingi wa hiyo ibada ya mizimu ambayo tunaita spiritism, kitu ambacho wachawi wanatumikisha, wa Freemason wakisema kwamba mtu anapokufa anaweza kurudi tena, unamuona. Ndio maana wachawi fulani fulani wanaweza kuambia bo, ninaweza kulamusha soko lako mwenye kufa, kuambia kama shamba ya fasi fulani ni ya nani, na unaona mtu wa ndevu kama za sokulu yako, sokulu amekuja, usidhani ya kwamba ni sokulu. Biblia inasema huyu amefariki. Shetani ananijua na anakujua, anajua urefu wako, anajua urefu wangu, sauti yako anaijua, mavazi yako, na ana uwezo wa kujibadilisha sawasawa na jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye amefariki, ukimwona akirudi, usizani ya kwamba ni yeye. Hapo umekutana na shetani. Na asikutishe na kwambia, bo, kama unataka nisirudie tena, mnipelekee mbuzi ama mwende kufunga sheni ama mfanye nini. Mtu kama na hilo, sababu shetani, jambo la kufanya ni kumkemea katika jina la Yesu Kristo na unakwenda. Sio mambo ya kumsababisha. Kumwambia kuna shangazi kule iko wae na sukulu naye, ukaanza kuzungumza naye ni sawa sawa mtu ambaye ameanza kuzungumza na shetani. Mtu kama na yule kamuona unamkemea. Wathesalonike wa kwanza hii 16:17 inatupatia matumaini ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye atakayekuja kwa wakati fulani ili kwamba tufufue tuende mahali alipo. Kwa hiyo tunapokufa ni usingizi, lakini usingizi ambao kuna siku Yesu aliyeshinda mauti atakuja ili kwamba tufufue, na tutakapofufuliwa, waovu watafufuliwa, watakatifu pia watafufuliwa, lakini waovu watafufuliwa kwa ajili ya kuangamia milele, na watakatifu watafufuliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo leo ndio muda wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako. Wakati bado ungali kijana mzuri mwenye nguvu, ungali bado unaishi, leo umwambie Yesu, Yesu, nasikitika kwa mabaya yote ambayo nimeyatenda, lakini nataka nimpokee kuwa Bwana na Mkombozi wangu, utawale maisha yangu. Hata kama nikifa leo, niwe na matumaini ya kwamba utakapokuja utanifufua ili kwamba nipate uzima wa milele. Biblia inasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Anayesema maneno haya ni Yesu ambaye alifariki na akafufuka. Anao pia uwezo wa kufufua na wa kunifufua. Ufunuo 1:18 anasema, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Yesu pekee ndiye anaye uwezo wa kufufua. Shetani asije akakudanganya. Fikiria itakuwa ni furaha ya namna gani kuwaona wale wote ambao watakuwa wamefariki. Ikiwa ulikuwa na mtoto ni mchanga amefariki, anafufuka. Kama ni huyu mume wako alikuwa amefariki, anafufuka. Lakini itakuwa ni jambo la furaha wakati wanafufuka kwa ajili ya kwenda mbinguni. Ni hatari kufufuka kwa ajili ya kwenda motoni. Ni wangapi katika kundi, nani katika kundi anasema Yesu Kristo, nimeona ya kwamba kifo ni usingizi mzito na kwamba wewe peke yako tu ndio una uwezo wa kufufua watu. Nataka utakapokuja mara ya pili unikute niko tayari. Ikiwa utanikuta hai, niwe tayari. Ikiwa utakuta nimefariki, unifufue ili kwamba nipate uzima wa milele. Na kwa hiyo nataka nibatizwe Sabato ijayo. Watu kama na wale watasonga hapa mbele, tunaomba pamoja nao. Tuombe. Baba mtakatifu, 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 uketie mahali patakatifu, tunakuja mbele zako tukiwa na unyenyekevu wote na furaha na raha, kwani umesema mbinguni kuna furaha. Malaika zote wanashangilia ikiwa mtu mmoja anaamua kutoka kwenye kambi ya shetani na kujiunga kwenye kambi lako. Wamekuwa zaidi ya mmoja, tunaamini ya kwamba mbinguni kuna raha na shangwe. Kwa hivyo hao wana wako ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo na wanataka wawe tayari, hata wakifa muda wowote, ruhusu wafe wakati wako tayari, ili kwamba utakapokuja wafufue kwa ufufuo wa kwanza wapate uzima wa milele. Na waombea hao wote watazamaji na wasikilizaji wamejitoa na kutoa muda wao kwa ajili ya kusikia neno lako, wameamini neno lako, uwabariki pia. Shida zao za kiroho uzimalize na kuzitatua, uwapatie uhusiano mpya pamoja na wewe, na waanze kusogea mbele siku baada ya siku. Ukija mara ya pili, wote wakute wako tayari. Kuna mtu hapa ambaye ana dhambi ameshindwa kuiacha, lakini anataka aiache kwa sababu amekupokea kupitia Roho wako Mtakatifu tenda kazi ndani ya moyo wake. Kuna mtu ambaye anataka kusonga mbele, lakini bado haya ama akijiuliza kwa ajili ya changamoto fulani hawezi, lakini tunaamini ya kwamba Roho wako ataendelea kufanya kazi kimya kimya, ili endelea kufanya yaliyo mapenzi yako. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda katika jina lisiloshindwa la Mfalme na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.